الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه المجيد: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل في سنته الشريفة: لا tasubbu ashabi alhadith. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha iliyoje wapenzi watazamaji tunapokutana tena katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Na tungali tuwazungumzia masahaba wanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunapowazungumzia masahaba tuwazungumzia kuhusiana na jambo la kiaqida, tuwazungumzia jambo la kidini. Masahaba wanapozungumziwa tuwaizungumzia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao ndio waliopokea dini hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakawapokeza tabi'un, na vivyo hivyo Waislamu wakawa wanapokezana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikatufikia. Kwa hivyo ni muhimu sisi kuwajua, kuwatambua masahaba hawa wa Nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha tuweze kuwaigiza katika matendo yao, katika tabia zao nzuri na mfumo wao wa maisha ambao wameipokea au wameipata kutoka kwa mwalimu wao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika vipindi vilivyotangulia tulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo masahaba wanatofautiana katika ubora, wanatofautiana kifadla, na kama tulivyotaja masahaba bora zaidi ni wale ambao walikaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tahta shajara wakati wa sulhul Hudaybiyah. Na hawa masahaba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an asema amewaridhia, na alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hamna katika hawa masahaba ambao walimchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam chini ya mti, atakayoingia katika naru jahannam, kama tutakavyoona biidhnillahi tabaraka wa taala. Na bora zaidi kuliko hawa masahaba ni wale walioshiriki katika vita vya Badr. Masahaba walioshiriki katika vita vya Badr katika mwaka wa pili baada al-hijra, hawa ni bora zaidi kuliko wale waliowatangulia. Na bora kabisa katika masahaba wote kuliko wote ni masahaba 10 waliobashiriwa janna na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa wangali hai katika huu ulimwengu. Imagine mtu yuko mzima, yuwatembea katika huu ulimwengu, lakini tayari anajua mimi ni garantii ya kuwa nitaenda janna, kwa sababu amepatiwa bishara hiyo njema na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na leo insha Allahu tabaraka wa taala, kama tulivyoahidi katika darasa iliyotangulia, tutawazungumzia kwa ufupi hawa masahaba 10 waliobashiriwa janna na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tutakapoanzia, na kisha tukimaliza tutaingia katika fakra nyingine inayohusiana na watu hawa watukufu walionyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyojua ndugu zangu, katika watu waliobashiriwa janna ni wengi tu, sio hawa masahaba 10 peke yao, kuna wengi wengine waliobashiriwa janna. Ni kina nani ambao unawakumbuka mpenzi mtazamaji, ambao walibashiriwa janna na hali ya kuwa si katika hawa 10 ambao tutawataja? Wako wengi tu, kama vile Khadija radhiyallahu tabaraka wa taala anha ni katika wanawake waliobashiriwa janna. Fatima bintu Rasul radhiyallahu tabaraka wa taala anha ni katika watu waliobashiriwa janna. Yule mwanamke aliyekuwa akifagia msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni miongoni mwa watu ambao wamebashiriwa janna.
Na yule mwanamke ambaye alikuwa na ugonjwa wa kuanguka na kujifunua, kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwombee dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ti istasbiri walakil janna, ukitaka wewe yavumilie matatizo haya, ivumilie ugonjwa huu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kama mtihani, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa janna. Mwanamke akachagua yeye kupewa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa atayavumilia yale maradhi, na akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwombee Allah ya kuwa yeye anapoanguka kupitia ile ugonjwa aliyokuwa nayo asiwe ni mwenye kujifunua na sehemu ya uchi wake au aura yake ikaonekana. Kwa hivyo huyu mwanamke aliamua yeye ya kuwa atavumilia maradhi hayo na matatizo ambayo anayapitia, na Allah subhanahu wa ta'ala atampa janna. Na ndo vivyo hivyo Muislamu yoyote katika zama zozote ambaye atapewa mitihani ya maradhi mbalimbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu huyu akaridhia mipango ya Allah, akaikubali mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yeye aenda mbio kutafuta dawa, aenda mbio kutafuta matibabu, lakini wakati huo huo moyo wake umetulia ya kuwa hili ni mtihani kutoka kwa Allah, na mimi naridhia mipangilio na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maisha yangu. Mtu kama huyu anapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku atakapokutana na Allah atapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala thawabu chungu mzima. Atapata thawabu kwa kiwango kikubwa mpaka watu ambao hawakupata mitihani katika huu ulimwengu watatamani lao pia wangelikuwa miongoni mwa wale ambao walipitia misukosuko, matatizo na maradhi walipokuwa hapa duniani. Kwa hivyo wale ambao tunapitia mitihani mbalimbali, tunaugua maradhi mbalimbali, tuwe na subra na uvumilivu na kuridhia mipangilio ya Allah, na tutaona makubwa yanayotuongoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu waliobashiriwa janna ni Ukasha bin Mihsan radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, sahaba ambaye alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa bishara njema kwa umma wake ya kuwa watu elfu kadhaa wa kadhaa, Mtume akitaja wengi tu katika umma wake ambao wataingia katika janna ya Allah pasina na hisabu wala adhabu. Ukasha moja kwa moja aka seize the opportunity, akasimama na akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, muombe Allah anijalie mimi kuwa ni miongoni mwao. Mtume akamwambia, anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Akasimama mwingine akaambiwa, sabaqaka biha Ukasha, tayari wewe umetanguliwa na Ukasha, na Ukasha ndiye amefuzu kupata bishara hii ya kuwa yeye atakuwa ni miongoni mwa watu wa janna. Hasan na Hussein ni miongoni mwa watu ambao wamebashiriwa janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Al-Hasan wal-Hussein, hawa ni wajukuu wawili wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watoto wake Fatima bintu Rasul radhiyallahu tabaraka wa taala anha, na baba yao ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtume asema, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Hussein ni vijana ambao wamebashiriwa janna. Mtume asema hawa watakuwa ndio wa viongozi wa vijana katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu ambao wamebashiriwa janna ni Thabit bin Qais bin Shammas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Huyu ni sahaba ambaye kana jahrawiya saut, alikuwa ni mtu mwenye sauti ya juu, na iliposhuka qaulullahi tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba huyu kwa kuwa yeye sauti yake siku zote ilikuwa iko juu, naturally anapozungumza ana sauti yenye kupaa, akahofia labda aya hii imeshushwa kwa ajili yake na tayari yeye ameangamia, akawa amejifungia kwake kwa siku kadhaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumana yule rasulu rasulillah, Yule mjumbe aliyetumwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkuta Thabit bin Qais bin Shammas akiwa na huzuni ya hali ya juu nyumbani kwake, anahuzunika akilia na kububujikwa na machozi, akidai ya kuwa yeye ni min ahli nar kwa sababu ya aya hii iliyoshushwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule sahaba akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfikishia ujumbe, akamwambia, ya Rasulullah, mwenzetu yuko nyumbani anasikitika, anahuzunika na ahisi ya kuwa yeye aya hii imeshushwa kwa ajili yake na ameangamia na atakuwa ni miongoni mwa watu wa nar. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lah, nenda umwambie, innaka lasta min ahli an-nar walakinnaka min ahli al-jannah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampatia huyu sahaba bishara hii tukufu, bishara adhimu ambayo ilimfurahisha Thabit bin Qais kuliko jambo lingine lolote katika maisha yake. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam na kumpatia uhakika ya kuwa innaka lasta min ahli an-nar, wewe si miongoni mwa watu wa nar, walakinnaka min ahli al-jannah, bali wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa janna. Kwa hivyo Thabit bin Qais ni miongoni mwa watu ambao amepewa bishara na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kuwa yeye atakuwa ni min ahli al-janna. Kwa hivyo hawa masahaba 10 ambao wanajulikana kama asharatul mubashirina bil janna ni sahaba 10 waliobashiriwa janna, ama al-asharatul mubashiruna bil janna, 10 waliobashiriwa janna. Wao wamekuwa maarufu, wamekuwa famous kwa sababu wamebashiriwa janna na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kikao kimoja, kwa hadithi moja anayoipokea Abu Huraira radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Wa illa kuna wengi waliobashiriwa janna, bali kuna vitabu vimeandikwa mi'atul mubashiruna bil janna, masahaba 100 waliobashiriwa janna na kadhalika. Hawa ni watu ambao walibahatika wakiwa hapa ulimwenguni tayari wamejua makao yao itakuwa ni mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Allah atujalie ni miongoni mwao, atukutanishe pamoja na wao, atujalie ni min alladhina yuti'una Allah wa rasulahu hatta nakuna ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah tujalie ni miongoni mwa wale wenye kufanya mema, kumtii Allah na kumtii mtume wa Allah, ili tuweze kukutanishwa na hawa wema katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii ambayo ameipokea Abu Dawud na Tirmidhi na Ibn Majah na imesahihishwa na Sheikh Albani rahimahullahu tabaraka wa taala wa rahimallahu aljami' katika Sahih al-Jami' asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr fil jannah wa Umar fil jannah wa Uthman fil jannah wa Ali fil jannah wa Talha fil jannah wa Zubair fil jannah wa Abdurrahman bin Auf fil jannah wa Sa'd bin Abi Waqqas fil jannah wa Sa'id bin Zaid fil jannah wa Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah fil jannah. Hao ndio masahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja. Na tayari tushatangulia kuwazungumzia makhalifa wanne radhiyallahu tabaraka wa taala anhum, ambao ni Abu Bakar ambaye anajulikana jina lake ni Abdullah bin Abi Quhafa ama Abdullah bin Uthman, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa taala anhum ajma'in. Na anasema sahibu al-Haiya Ibn Abi Dawud rahimahullahu tabaraka wa taala, Sa'dun Sa'idun wa Sa'dun wa ibn Auf wa Talhatun, Sa'idun wa Sa'dun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Hawa ni masahaba sita ambao wanakamilisha asharatul mubashirina bil janna pamoja na makhalifa wanne radhiyallahu tabaraka wa taala anhum ajma'in. Kwa hivyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja makhalifa wanne Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, anayefuata ni wa Talhatu fil janna. Na Talha atakuwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa na Talha jina lake ni Ubaidillah min Bani Taym ibn Murra, ahadu thamaniya as-sabiqina ila al-Islam. Anaitwa Ubaidillah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, naye ni katika kutokamana na Bani Taym. Tunakumbuka Bani Taym ni klani ya nani katika makhalifa wanne? Klani ya Abu Bakar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ambapo ni katika clans za kabila la Quraysh. Na Talha radhiyallahu anhu alikuwa ni Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah, baba yake ndo Ubaidillah, yeye alikuwa ni katika masahaba saba au alikuwa ni mmoja katika watu wanane wa mwanzo kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja, alifikishiwa da'wa na khalifa wa kwanza Abu Bakar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Talha bin Ubaidillah akona yani khairati zake na sifa zake njema nyingi ambazo kwamba hii si sehemu yake ya kuweza kupitia hizo sifa, lakini ni kutaja tu ya kuwa Talha bin Ubaidillah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu aliuawa yaumul Jamal, kutila yaumul Jamal, aliuawa katika siku ya vita vya Jamal. Na tutakuja kujua vita hivi vya Jamal ni vita vipi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ilikuwa ni Jamada al-Akhir katika kalenda ya Kiislamu. Jamada al-Akhir ni mwezi wa 6 katika kalenda ya Kiislamu. Ilikuwa ni mwaka wa 36 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni wakati wa khilafa ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa taala an, na alikuwa na umri wa miaka 64 radhiyallahu tabaraka wa taala an. Kwa hivyo watano au namba 5 miongoni mwa waliobashiriwa janna ni Talha bin Ubaidillah baada ya Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Wa sita ni Zubair bin Awam radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Zubair bin Awam min Bani Qusay bin Kilab ibn Safiya ammatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Safiya ammatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Zubair bin Awam ni miongoni mwa watu waliobashiriwa janna akiwa hai, na yeye alikuwa anahusiana kwa ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye mama yake Zubair ambaye ni Safiya na baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni mtu na dada yake Safiya bintu Abdul Muttalib na Abdullah bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo yeye alikuwa ni kama cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtoto wa ammati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Safiya radhiyallahu tabaraka wa taala anha. Zubair bin Awam naye alikuwa na manaqib zake, alikuwa na sifa zake na khairati zake tu nyingi katika maisha yake na katika kuihudumia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zubair bin Awam naye ni katika watu ambao waliuawa katika fitna hizi ambazo kwamba zilitokea zama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zubair bin Awam yeye aliuawa katika mwaka wa 36, ule ule mwaka ambao Talha bin Ubaidillah aliuawa. Na Zubair bin Awam alikuwa katika vile vikundi viwili ambavyo vilikuwa vinazozana, moja ikiwa ni upande wa Ali radhiallahu anhu, ingine ni upande wa Muawiya radhiallahu tabaraka wa taala anhu au Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha. Ilivyokuwa hali yametulia, Zubair bin Awam alikuja na kuingia kwa Ali radhiallahu tabaraka wa taala anhuma, wakazungumza baadhi ya mazungumzo, wakakumbushana mambo yaliyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali akamkumbusha baadhi ya habari alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na hizi fitna. Na Zubair bin Awam radhiallahu anhu akakumbuka yale aliyokumbusha na Ali, akawa anatoka na kwenda zake, kujitoa katika fitna hizi kabisa na kwenda zake. Alipotoka katika Ali radhiallahu, kutoka kwa ile kikao chake na Ali radhiallahu anhu, laqiyahu Ibnu Jurmuz faqatalahu. Ali, kuna mtu pale muovu katika lile jeshi la Ali radhiallahu tabaraka wa taala anhu, alitoka pale na kumfuata Zubair bin Awam radhiallahu anhu na akamuua.
Ikawa Zubair radhiallahu anhu mata dhulman wa udwana, akawa Zubair ameuawa kidhulma radhiallahu tabaraka wa taala an. Na wakati huo mwaka wa 36 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zubair alikuwa na umri wa takriban miaka 67 radhiallahu tabaraka wa taala an. Sahaba wa saba ambaye amepata bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yungali hai ni Abdurrahman bin Auf radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, ambaye alikuwa ni min Bani Zuhra bin Kilab, alikuwa ni miongoni mwa wajomba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani anatoka katika clan ambayo ni moja katika clans ama ni sawa na clan ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abdurrahman bin Auf ni miongoni mwa masahaba ambao wali balance baina ya dunia na akhira, yani Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia dunia. Alikuwa ni one of the most successful businessmen katika miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifunguliwa dunia, lakini dunia hiyo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala haikumzuia yeye kuweza kuiandaa akhira yake. Kwa hivyo siku zote ni muhimu Muislamu aweze kubalance kati ya dunia yake na akhira yake. Naam, wewe tafuta riziki yako ya halali, fanya business yako, lakini zingatia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chuma riziki yako kupitia njia za halali, na vile vile tumia riziki yako katika njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa katika hali kama hiyo, itakuwa wewe unaenjoy dunia yako na wakati huo huo unajenga akhira yako. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie khairi katika dunia na khairi zaidi katika akhira biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu alifariki katika mwaka wa 32 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka takriban 72, 72 years, na alizikwa katika Al-Baqi', alizikwa katika makaburi ambayo yanajulikana kama Al-Baqi' katika mji wa Madina. Sahaba wa nane aliyebashiriwa janna na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an. Sa'd bin Abi Waqqas ambaye ni Sa'd bin Malik katika kabila la kutoka katika klani ya Bani Abdi Manaf bin Zuhra, naye ni miongoni mwa wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu klani yake na klani ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bani Zuhra. Na Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kama vile wenzake hawa masahaba, alikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao wamefanya mengi kuweza kuinusuru na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuambiwa huwa awwalu man rama bisahmin fi sabilillahi tabaraka wa ta'ala, ni mtu wa kwanza kurusha mishale au mkuki katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Na Sa'd bin Malik ambaye anajulikana kama Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, yeye alikufa katika kasri yake au katika nyumba yake nje ya Madina kidogo katika mwaka wa 55 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiwa na miaka takriban 82, alikuwa na 82 years, alijaliwa umri na akazikwa katika makaburi ya Al-Baqi' iliyoko katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Na sahaba anayefuata ni Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu. Sa'id bin Zaid ni mtoto wa Zaid bin Amr bin Nufail al-Adawi ibn ammi Umar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Huyu Sa'id bin Zaid ni mtoto wa cousin wa Umar radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ambaye aitwa Zaid bin Amr bin Nufail. Na Zaid bin Amr, ndugu zangu, tuwakumbuka baadhi ya sira yake. Yeye aliuawa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, lakini mtu ambaye alikuwa na hamu, alikuwa na raghba ya kuweza kujua njia sahihi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Zaid si Saad, si Said mtoto wake, la, yeye mwenyewe Zaid bin Amr alikuwa ni mtu ambaye yuko pale katika mji wa Makka, anashuhudia ile ushirikina ambayo inafanywa na mushrikun wa Kiquraish. Aona wao wanamchinjia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamsujudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa kupitia tu akili aliyopewa na Allah na ile fitra, umbile la moyo wa mtu kutaka kumjua Allah zaidi, alikuwa anahisi ibada hii inayofanywa si ibada sahihi, si ibada ya sawa, si jambo nzuri mwanadamu kufanya kumsujudia na kumwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui aanze wapi ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambayo ni sahihi. Kwa hivyo Zaid akaanza safari ya hapa na pale ya kutafuta dini sahihi na njia muwafaka ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yeye akaenda sehemu tofauti tofauti. Alipoenda moja katika hizi sehemu, akaambiwa, akapewa bishara ya kuwa dini hii unayotafuta na namna hii ya ibada unayoitamani itajitokeza hivi karibuni kule ulikotoka katika mji wa Makka. Kuna mtume wa mwisho ambaye hivi punde atakuwa ni mwenye kutumilizwa kutoka katika huo mji wa Makka ambao umetoka wewe. Basi Zaid alipoambiwa maneno hayo, akafunga safari kurudi katika mji wa Makka ili aweze kujaliwa kukutana na mtume huyu ambaye ameambiwa atatumilizwa na ibada yake, namna yake ya kufanya ibada itakuwa ni kama alivyokuwa anaabudu Nabii Ibrahim alayhi salam. Atakuwa anamwabudu Mungu mmoja na wala atakuwa hamsujudii wala kuabudu masanamu. Zaid bin Amr radhiyallahu tabaraka wa taala an akafunga safari ya kurudi katika mji wa Makka. Alipokuwa njiani akakutana na majangili na wakawa ni mwenye kumuua. Lakini inasemekana katika baadhi ya riwayat ya kuwa alivyokuwa yuko karibu kukata roho akasema, Allahumma in kunta haramtani min hadha alkhair fala tahrimhu ibni Saida. Alimfanyia mtoto wake dua akasema, ya Rabbi, ikiwa hujanipatia tawfiq, hujaniwezesha mimi kupata khairi hii, basi usimkoseshe khairi hii mtoto wangu Said. Ndio maana Said bin Zaid huyu tunayemzungumzia, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akawa ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuingia katika dini, na akawa ni mtu ambaye ana bidii katika dini na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akafariki radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu katika mji wa Madina, na akazikwa papo hapo katika mji wa Madina akiwa na miaka takriban miaka 70 na kitu, miaka 71, miaka 73 hapo, na alifariki katika mwaka wa 51 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Kwa hivyo huyu ni sahaba wa 9 ambao Mtume anawabashiria pepo katika hadithi moja, ambaye ni Said ibn Zaid radhiyallahu anhu, na alikuwa kutoka katika clan moja na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Sahaba wa mwisho ndugu zangu ambaye amebashiriwa janna katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Ubaida ambaye jina lake ni Amir bin Abdullah ibn al-Jarrah radhiyallahu tabaraka wa taala an, ambaye ni katika klani ya Bani Fihr. Kwa hivyo Abu Ubaida radhiyallahu tabaraka wa taala an alikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao ni minas sabiqina lilislam, miongoni mwa masahaba wa kwanza kabisa kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alifanya mengi kuitetea na kusimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sifa ya aminu hadhihi al-umma, mtu ambaye ni mwaminifu zaidi katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Ubaida radhiyallahu tabaraka wa taala an alikufa radhiyallahu anhu katika mji wa Urdun ambaye ni Jordan, fi tauni Amawas sanata 18 Hijriya. Alikufa mwaka wa 18 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa utawala wa Umar radhiallahu tabaraka wa taala an, na kuna taun, kuna ugonjwa mbaya wa kuambukizana na wa kuua ambao ulitokea katika mji wa Sham, na Abu Ubaida radhiallahu tabaraka wa taala an akawa ni miongoni mwa watu ambao walifariki katika mtihani hii ya maradhi akiwa na miaka ya 58 peke yake, alikuwa 58 years radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Kwa hivyo hawa ni masahaba 10 waliobashiriwa janna na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vyema sisi kujua sira zao na vile vile kuweza kujiigiza kwao na kusoma kwao radhiyallahu tabaraka wa taala anhum, na kumwomba Allah atukusanye pamoja na wao na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote katika janna yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.